Alobo Vibes TV, naitwa HBOG. Siku ya leo niko na Wizgenge, nimekutana naye katika mazingira fulani ya tofauti, lakini pia utakwenda kufahamu kila ambacho kinaweza kikawa kama ndo shughuli special ambayo imemfanya awepo mahali hapa. Pia nimemwona yuko na crew ya watu wengi sana ambao wanamzunguka, tutakwenda kuwajua hawa ni wapambe, bodyguard ama vipi. Mwanangu ni aje?
Kama kawa.
Umebadili jina, siku hizi unajiita Jela Boy, kwa nini?
Mimi Jela Boy bwana.
Kweli?
Yeah.
Kwa sababu gani?
Ah, sema nini? Nilipenda tu kujiita Jela Boy kwa sababu mazingira niliyopitia mwanangu nikaamua kujipa hilo jina au vipi? Imekaje ka?
Imekaa, imetisha.
Unyama. Dudu au ongo?
Yes. Lakini pia siku hizi sauti ya Uncle Wiz kidogo ni kama ipo down sana. Hii inatokana na nini? Mazoezi au?
Hamna, mimi mwanangu mazoezi yapo.
Kabisa.
Ila ndo sauti yangu. Kuna sauti ya kuimba na kuna sauti ya kuongea.
Kabisa.
Ila nikiingia kwenye vibe wagana vabakaka.
Hatari sana. Lakini pia hao ambao uko nao ni akina nani labda tukikaa kwa hapa?
Hapa bwana, au tuseme ni marafiki, ndugu, familia, watu ambao wananipeleka Bigoro mbele.
Okay. Kabisa. Kabisa.
Yaani so nikienda kwanza kiufupi kwanza. Yaani kila mtu asiwe mnafiki kwanza. Najua ni watu ambapo kwenye trending wanajulikana, so ni watu ambao wanajituma kwenye sanaa la challenge, photos na vitu vingine. So ni watu ambao bwana waliamua kuja kunipush mimi.
Kabisa. Kabisa.
Na mimi nimeamua kuwapush, yeah.
Ndio wanaitwa akina nani?
Waambie wenyewe wajitambulishe. Yeah.
Mwanangu ni aje?
Safi kaka.
Ududu.
Safi sana.
Nani jina?
Naitwa Guarantee.
Guarantee. Guarantee kwa nini guarantee?
Yaani ni jina ambalo nilipenda kujipatia mimi.
Kabisa. Unafanya challenge.
Ndio.
Okay. Pia kazi zenu mnafanya kama kundi au?
Ni kama kundi.
Kabisa.
Ndio.
Inakuwaje kwenye kufanya kazi sasa? Mfano kama jinsi mlivyokuja kumsupport Uncle Wiz. Kwanza ningetaka kujua Wizgenge ni mtu ambaye kidogo tulikuwa tumemkosa kwa muda kwa hapa kwetu, lakini pia baada ya ujio wake tumeona mara ya kwanza mmekutana kama hivi au mnaonekana naye kama hivi. Labda mnamzungumziaje? Wizgenge ni msanii wa aina gani?
Sema Blaza ni mtu ambaye tunamkubali sana. Na kama tunamkubali ni mtu ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa hamu sana.
Kabisa.
Ya, na kuna vitu vingi ambavyo tutafurahi navyo na akiwepo yeye.
Kabisa.
Lakini jana mimi ndo nimpigie simu nikamwambia bana, leo kuna kitu ambacho tunataka tukifanye na inatakiwa awepo yeye. Uwepo wake ndio tutafuatia sisi tupate kitu ambacho kitakuwa kinatupatia mwangaza zaidi sana.
Kabisa.
Na ndio maana leo tuko naye hapa.
Okay. Yes, lakini pia unamtofautisha vipi Wizgenge na wasanii wengine wa hapa?
Yaani Wizgenge na wasanii wengine wa hapa.
Utofauti yani kwenye kufanya kazi na nini?
Yaani hapo ni kama unaniambia nitofautishe kuku na watoto wake.
Kweli. Kabisa.
Ina maana wale ni watoto wake.
Kweli. Wasanii kabisa.
Wale ni watoto wa kuku. Ina maana yeye ndio kuku mwenyewe sasa, wale ni watoto wa kuku.
Uncle Wiz. Yes sir. Blaza ni aje?
Fresh.
Wema.
Kwema.
Jina nani eti?
Kabrand kadogo hapo.
Kabisa.
Yeah.
Sote tunapatikana kwenye kundi.
Yeah.
Linaitwaje?
Kuna inaitwa Magic.
Magic.
Yeah.
Da, mwanangu dudu sana Magic. Upande wa pili eti hapo kaka mkubwa ni aje?
Ah, fresh kaka.
Nani jina?
Mimi naitwa 5G.
5G.
Ndiyo.
Umeamua kuungana na Wizgenge?
Bila shaka.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Unamzungumziaje pia?
I say Wizgenge ni mtu ambaye namkubali sana, ndio maana nimeamua kufanya kazi pamoja na mtu anayemkubali na mimi pia namkubali Wizgenge. Na ndio maana nimeshirikiana naye.
Okay.
Ndiyo.
Yes, challenge mmekuja kuifanya siku ya leo ni ya wimbo wake. Wimbo mnauzungumziaje pia eti Blaza?
Kamdomo.
Kamdomo.
Wapunguze kamdomo.
Punguze kam.
Wapunguze kamdomo.
Okay. Hiyo ni message ambayo Wizgenge ameandika na nini, mlichukuliaje baada ya kusikia wimbo?
Ina maana sisi tuliangalia sehemu ambayo aliyoko yeye, na sehemu ambayo mpaka sasa iko, ina maana kuna watu ambao aliongea sana.
Okay.
Na ndio maana alitoka kule akaja na vibe ya kamdomo.
Okay.
Ina maana aliongea sana mpaka leo tuko hapa tunafanya kamdomo.
Kweli. Yes sir. Lakini pia tulivyomkosa Wizgenge hadi kufikia sasa hivi mnahisi kambi ndio inaanza kuchangamka au kambi tu ilikuwa imechangamka tofauti na Wizgenge kuwepo?
Sema nini bro, huku kuna wasanii ni wengi. Wasanii ni wengi, ila kuna mtu ambaye anaweza hata kwenye familia kuna mtu ambaye akikosa kuwepo basi kuna vitu kidogo haviendi.
Kabisa.
Unaweza kuwa uko na mzazi wako, mama yako, baba yako, wakifariki hao hata nyinyi watoto mtakosa mwelekeo.
Yes.
Na maana yeye ndo alikuwa kama baba.
Okay.
Yeye ndo alikuwa kama baba wa wasanii.
Kabisa.
Na maana alivyokosa yeye tulikuwa tuna mwelekeo, lakini tulikuwa tunaenda, lakini tulikuwa tuna mwelekeo.
Okay.
Lakini kwa gisi yupo hapa. Bana, kambele oye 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 oye.
Kabisa. Lakini pia Wizgenge kuna baadhi ya vitu ambavyo ningetamani niweze kukuulizia na nakumbuka ilikuwa ni mara ya kwanza tumekutana mimi, wewe na Kizo Boy. Kuna baadhi ya ushauri ambao aliutoa, lakini pia alidai kuwa Vile vitu vya kutembea tembea kwa mguu achana navyo. Tafuta kipikipiki fulani, kama itakuwa ni Sanorei, kama itakuwa ni Linkal, kama ile ya Follow, vitu kama hivyo, kama ile pikipiki ya kwake itakuwa ni ududu zaidi sana. Kitu gani pia ambacho ungetamani kuongea kuhusiana na ule ushauri? Je, utautekeleza ama vipi?
Sema nini? Wanasemaga mzarau kwao ni nani?
Mtumwa.
Yeah. Mimi sitakuwa mtumwa. Nimezaliwa hapa hapa. Mungu akitaka nifie hapa, kama nitafia Marekani fresh.
Okay.
Ila nimepitia mazingira kupiga mguu kutoka maskani hadi shuleni.
Kweli. Okay.
Ila Mungu akanipa mafanikio kwenye muziki ya sanaa na akili ya kujiongeza. Ila kwanza mimi nilimsikiaga, ila kuanza kumiliki maboro nianza kumiliki mbele yao.
Kabisa yani.
Yaani kitambo sana.
Okay.
Kwa mimi shangaa au na washangala nyeti mnauliza maswali kama ya hivyo.
Okay.
Tukienda kwanza kwa wasanii ambao wanaojielewa au wasanii wanao miliki vitu, mimi sijui wakiweka hata ni top 10 siwezi nikabaki.
Okay.
Kwanza cha kwanza mimi ni msanii wa kwanza watoto.
Okay.
Wa kwanza sitosema eti hela, hamna. Wa pili wake, watatu kujituma.
Okay.
Yaani tukienda hadi vipengele vingi sana. So maana nimeshangaa kuona kina Diki tuseme wanajinadi eti mara sijui nini Singapore, mara wa boda boda, mara nikienda huku hivi. Hapana bwana, nenda sasa nani Kajon the Vibe kwa Big Ol.
Kweli. Ududu kule.
Nenda karibu tu nyumbani. Ila na mimi suni sasa. Mimi sitakuwa najibizana na wenyewe au kuna ni kujinadi kwenye kioo cha jamii, kwenye TV, hapana.
Kabisa.
Ni batoto.
Kabisa.
Kwa sababu mtu anaojielewa. Kwanza wewe nikuulize swali hivi, kwanza muziki anaofanya Diki kwanza. Kuanzia wa zamani na wa sasa ukoje?
Una tofauti kidogo.
Unaona? Ndio ujue ti o na o makemo sema kyo ball.
Kabisa.
Yeah. So muziki ulikuwa wa zamani, walishindwa kujipata zamani. Kwa sasa tuachie sisi tulio kuja kuchangamsha camp. Walichezea nafasi, watuachie sisi tu tupeleke kambi mbele.
Okay. Kabisa.
Yeah.
Hivi ukipewa nafasi labda ya management yako nakwambia tafuta msanii yeyote wa kufanya naye collaboration, akakupa Diki, akakupatia Nyago pia, Kizoboi pamoja na Follow. Mchague mmoja tu fanya naye collab ambaye unahisi labda atakutoa, unaweza kumchagua naye?
Tukitoka nani kutokana na hiyo swali lako na tukitoa eti kunitoa, hamna. Yaani ungeniuliza eti msanii gani ambaye unaweza kufanya naye collab na moyo karizia mfanye kazi. Sio eti kufanya collab na wewe ili anitoe, hapana.
Kwa hiyo unahisi hakuna msanii ambaye anaweza kukutoa kati ya hao wasanii ambao nimewataja?
Hamna, maana hakuna msanii hadi mimi Bigoro kuja kuonekana Bigoro, hakuna msanii alionitoa mimi. Nimepambana mimi peke yangu mimi.
Kweli.
Yeah.
Okay.
So ila tukienda kwa upande kabisa wa serious mimi nikipiga collab na Nyago waga ni ngoma ambao waga zinapendwa na watu wanatamani turudie tena kazi.
Okay.
Maana nakumbuka lazima kuna kazi tatu ambazo tushatufanya mimi na yeye.
Yes.
Yeah. Hadi hata kuna digoma nyingine inaitwa Appetit Toujours.
Kweli.
Nipiga na yeye nikaenda. Ila sitegemea ati mfano eti kupiga na Obio, amna Odiki, amna. So
Unajua Diki pia, nisikukatishe kauli pia, haijalishi nishakukatisha kauli. Niliwahi kuongea naye baadhi ya vitu kuhusiana na kazi zake, akadai kuwa kuna madogo ambao ni generation yenu ambao anataka kuwainua. Umeona? Huenda ukapatikana kwenye moja kati ya plani zake kule Wizgenge pia, kitu kama na hicho, waone kama anaweza kukupush pia kutokana na kwamba muda ni muda pia ulikuwa ufanyi kazi.
hamna pale alipofeli kumpushi Roc Nation. Sasa mimi ni nani kwake?
Kweli.
So apushi atakao apushi, ila unajua ukishindwa kujipushi mwenyewe unategemea kumpushi mwingine. Kabla hujatoboa wewe unategemea kumtobolesha mwingine.
Hapana.
Kwanza akishatoka mazingira hapa atoboe kama dogo wetu founder. Hapo ndo akisema hata neno lolote lile, oh hii hapa hii.
Kabisa.
Fresh, lakini kabla hujavuka mto usicheke nini mamba, apambane sio mbaya, lakini sitegemei, mimi najielewa na management inatakiwa mimi nifanye kazi kama mimi, lakini nikimbia nitajiongeza.
Okay.
Maana kuna wasanii wengine tunajiongeza, unakuta hata hawana management lakini unajifanya unayo.
Kweli.
Unakuta unataja watu wengine kwenye ngoma ambao hausiki tu ili mradi tu iwepo. Unakuta tunasapotiwa na marafiki zetu hao tunaowadharau mtaani.
Kweli.
Unakuta ona kuna msanii gani ambaye hata nikimpigia simu hata wakija sawa, lakini unakuta Garantini anakuja, jamaa wangu anakuja, tunashinda sasa. Alafu unakuta kuna watu wanajisikia vibaya.
Okay.
Kuna tunavyotembea unakuta kuna watu wengine wanaishi kwa unafiki. Unakuta na kwa nafasi ya kukuambia ukweli, anakuchekelea na anakusupport kwa juu juu, ili ukitoka tena ana kwake moyoni.
Yes. Anabaki anakuongelea vibaya.
Ila kikubwa mimi kwa wasanii wa zamani kabisa mimi sina time nao. Kikubwa tu wapambane. Maana nikuja kushangaa mimi kutoka nikuja kuona amepambana butoto budogo.
Nani?
Diki butoto budogo.
Kweli.
Bule bufupi bufupi.
Lakini pia unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo watu huenda wakajiuliza vipi amechukua The Magic ambao wanafanya challenge kwa hapa kwetu. Pia kuna baadhi ya mapisi au tunaweza tukasema kuna baadhi ya mademo ambao wanafanya challenge. Sasa hivi ni kama uniform, unamkuta kwenye nyimbo ya fulani alifanya challenge, unamkuta Video Vixen kwenye nyimbo fulani, vitu kama hivyo. Kwa nini hukuwatafuta wale madada pia afu waungane?
Mimi siwezi nikawatafuta wenyewe. Na hawa sio kama wale mademu. Hawa ni watu walianza kupata jina kabla wale mademu. Sawa? Na ni watu ambao wanatoa challenge nzuri. Wale ni mademu tu mwanangu.
Yes.
Ni kama maji wale. Najua tu hata akikuringishia kidogo najua kuna kitu kitakuvutia, ni mademu. Ila hao ni wanaume wenzangu ambao watapambana, najua hapo mnamdharau au mtawadharau, ila kesho kesho kutwa akitoboa mtamheshimu. Ila kwa upande wao mapisi hao, sina pisi nao.
Hauna time nao.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia kuna wasanii wengi ambao ngoma zao zimesogea kutokana na wale mademu akina Mary. Mary nasi kazi zake pia unaziona.
Sijaona kazi yake, ila nimekaonaona tu kwenye hii nani post yake, kwenye post yake za dikidiki.
Umefanya nini? Umefanya nini? Wizgenge una mengi.
Hao ndo kale, sio kale kafupi kafupi kapo.
Sio kale mwanangu, pisi ile imepoa.
Si ndo huyo ni mrefu mfupi.
Mfupi.
Mimi naona Diki ana post post nani butoto butoto hivi. Hao ndo kenyewe kako mule mule.
Yes, na anafanya challenge na ukizingatia pia amefanya challenge za wasanii wengi sana. Nikaamini labda nitamuona kwa kuwa leo pia mnafanya challenge na nini.
Asema apambane. Unajua akili ya mtu ndio serikali yake, apambane. Itafikiaga kila kitu kitakuwa sawa, lakini kwa muda huu hapana. Bado nipo na wanangu wanaonishika nini mkono.
Okay. Wana wa The Magic. Okay, lakini pia kaka mkubwa ningetamani usogee hapa kidogo. Jina nani?
Double fire.
Double Double Fire.
Double fire. Yeah.
Kwa Kiswahili.
Yani double sinaeleweka, double ukisema double hapo si unaelewa double kitu double unaelewa. Fire ni moto yani. Yani una double moto, double moto, yani double fire.
Kabisa.
Eh.
Ni hatari sana, umetisha. Kwa sababu gani mwanangu? Hili ndio jina ambalo ulipewa na wazazi au ni jina la mtaani?
Jina langu hilo hapo niliona kazi yangu inaendana jina fulani nikaitafuta niweke hiyo hapo.
Kabisa.
Hiyo jina inaendana na kazi yangu ambayo ninaifanya.
Okay.
Ya challenge.
Labda pia niwaulize kutokana na hii kundi mlikutanaje tu?
Hapa kundi hawa sisi ni watu ambao tumefahamiana, tukakaa chini, tukafikiria tufanyeje, tufanye hivi, tufanye hivi na tukashikamana kwa pamoja tukalifanya ile hapa.
Yes. Lakini pia nirudi upande wa pili hapa. Kiongozi ni nani labda niwaulizie kwa pamoja?
Kiongozi ni yule.
Wewe ndio kiongozi mwanangu.
Ndio.
Kiongozi umechangamka?
CEO.
Kweli? Yes. Lakini pia unahisi ule ushindani ambao upo, maana unajua siku hizi wale madem kwenye challenge ni hatari, wanakimbiza.
Blaza, kama Blaza Wizi alivyoongea, wale ni watoto.
Umejipangaje?
Wale ni watoto sana na hawajui kazi. Ukiangalia kazi zangu mimi na ukiangalia kazi zao ni kazi ambazo ziko tofauti sana.
Okay.
Ziko tofauti sana kabisa. Yaani mwenyewe ukiangalia tu basi unajua ziko tofauti.
Kweli.
Za kwao na za kwangu viko tofauti sana.
Lakini pia kwenye upande wa kupromote kazi na nini inakuwaje? Mtu akitamani labda The Magic nataka nifanye nao kazi, wanifanyie challenge, wa promote wimbo wangu na nini, inakuwaje?
Yaani kupromote nyimbo hapo mimi sijakuelewa.
Ina maana mtu akitaka mfanye challenge lakini pia mziposti kwenye platform zenu, inakuwaje upande wa kwenye tuseme malipo na nini vitu kama hivyo?
Yaani kuna kama blaza hapa. Blaza Music siwezi nikamtoza hela. Lakini mwenyewe anajisikiaga tu bana, mdogo wangu chukua kidogo hii, chukua kidogo hii, inakaa inaenda hivyo.
Kabisa. Kweli?
Lakini yote ambaye anaweza akataka hata sasa hivi, bana mdogo wangu naomba nifanyie challenge. Kuna wale ambao wananitoza wananipatiaga hela mimi.
Kabisa.
Sio hela nyingi sana lakini hela kidogo ambayo anaweza kanisaidia mimi na mimi ikanipa ile furaha na mimi nikafanya kile ambacho anachokitaka yeye na ikaenda hivyo hivyo.
Kabisa. Unahisi pia wasanii wengi wanakuwa wanachukua wale madem tofauti na nyinyi kwa sababu gani?
Bro, hata sehemu za mafuta ukiangalia saa hizi wanawake ndio watu ambao wanauza sana. Sehemu za mafuta, mafuta pikipiki ni watu ambao wanauza sana kuliko wanaume, ina maana wanawake kipaumbele.
Kabisa. Unahisi muonekano?
Aya, tuseme ni muonekano kwa sababu wale si ni wa kike na mimi ni wa kiume. Mwanaume mwenzangu hawezi kuja kunitamani mimi. Lakini atamtamani yule wa kike.
Kabisa. Yes. Kwa sasa hiyo sasa kama ombi upande kwa wasanii wa kiume pia wanataka sana wale madada kufanya challenge. Upande sasa wasanii wa kike labda mngehitaji kitu gani? Maana tunafanya kama utofauti pia. Upande wa wanaume wanataka wanawake. Lakini pia upande wa wanawake pia mngetamani iweje kwa upande wenu?
Ukiangalia kwanza upande wa wanawake, nyimbo za wanaume kwanza haziendani na wanawake. Sema ni hivyo tu, kuna vipande ambavyo wanaweza wakawa navyo vinahitaji wanawake lakini sio vya wanawake, lakini vinahitaji wanawake. Lakini kuna nyimbo zingine za wanaume sasa zinahitaji wanaume wengine kama sisi hapa, lakini hawapo na hawapatikani. Lakini kuna nyimbo kuna nyimbo mbaya Dogo Janja. Dogo Janja ni Yesu ule wa nani wa Nyagomen, ule dogo. Kuna nyimbo yake ya Piskali ile haihitaji wanaume. Kama mimi siwezi nikapita mbele niwe nakata kiuno mimi, ni kitu ambacho hakipo hicho. Lakini hiyo ni nyimbo ambayo ni nyimbo ya mwanaume lakini inahitaji mwanamke. Na ndio maana wale wanawake walitrend sana kutuzidi, lakini hawajafika sehemu.
Yes.
Hawajafika sehemu.
Lakini pia nini kama ujumbe kwao kutokana na kundi sasa? Unajua hii ni biashara pia na ni kazi. Lazima kuwepo na kale ka ushindani fulani.
Kitu ambacho nitawaambia, bakuye tushindane.
Kweli?
Bakuye tushindane.
Okay.
Lakini hawatuwezi.
Kabisa.
Bangali pale pale, ba petit toujours.
Kweli. Mmetisha sana wadau.
Hawatuwezi.
Yes, mmetisha sana. Nimeshukuru sana kwa muda wenu kwa pamoja eti.
Asante sana.
Mtazamaji wa Alobo Vibes, kama jinsi nilivyokutambulisha mwanzoni, nilikutana na washikaji hapa katika mazingira fulani hivi walikuwa wanafanya challenge ya wimbo wa Uncle Wizzy ambao unaenda kwa title ya Kamdomo. Lakini pia behind the camera nilikuwa na Chaupole. Dondosha comment yako kutokana na mada husika. Washikaji na hisi unajua hadi kufikia time hii hapa wanaitwa The Magic, wanafanya challenge. Support yako inahitajika. Dondosha comment kutokana na kile ambacho tulichokiongea. Asante pia.